Uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji, ikiwa leo ni Juni ya tarehe 22, 2023, Alhamisi pendwa kabisa, karibu tuweze kupitia habari kubwa za magazeti, na tuanze na gazeti la Sport Extra ambao linasema kifaa cha kwanza rasmi Yanga, utambulisho wake ni surprise kubwa. Robertinho avujisha usajili Simba, athibitisha majembe mawili mapya tayari ameshasaini. Kocha mpya atibua usajili wa Yanga. Ronaldo aweka rekodi ya dunia na rekodi za Yanga za vunjwa na Simba. Mayele aibuka atoa kauli ya kufurahisha. Na gazeti lingine, gazeti la Uelekeo Sport amesema Profesa Nabi anasalia Tanzania, Mbeya City kujitafuta Jumamosi. Dodoma Jiji wataalamu wa penati, Man City ya mng'oa Kovac Chelsea. Coastal Union ya watu pia vilago wanne. Gazeti la Mwanaspoti ambao nasema kambi za EPL kumekucha, Arsenal United Liverpool zapata mechi kali. Kwa nini Msuva Yanga? Kocha Simba amezea mate, asema kempu yake ni wiki 5 za moto. Robertinho asema nimepata mashine. Hadithi ya usiku wa mauaji inaendelea Mbeya huko na Mashujaa, mechi ya pesa hiyo, wanasema hivyo. Ya, tuendelee na gazeti lingine. Gazeti lingine ni gazeti la michezo Zanzibar Leo ambao wanasema Tausi Women Taarab yaja na filamu muhali. Wagombea urais ZFF wafanyiwa usaili, yani interview. Mgunda atajwa kupelekwa Simba Queens. Wachezaji KU wapewa mapumziko. Gazeti la Tanzania la Sport Tanzania Leo linasema nukuu, hakuna aliyewahi kuzama kwa jasho hili. Huu ni Louhas amezungumza hapo. Ambundo atoa la rohoni Yanga. Ni Mgunda apewa jukumu jipya Msimbazi, afunguka issue nzima ilivyo ndani. Kikwete apongeza misaada ya Kiba Samatta, Walabu wazidi kuibumua Chelsea. Na Ronaldo aweka rekodi mpya. Gazeti lingine ni gazeti la michezo leo, Habari Leo, ambayo sema Hasi asema tulieni mtafly tu, Simba yajitabilia ubingwa mapema. Gazeti la michezo Mwanahabari nasema aliyemuondoa Lomalisa atajwa, Alikamwe yafunguka, Adiba saini miaka miwili Simba, Abdi Banda afurahi kurudi kwenye kikosi cha taifa, Banga laanika msimamo wake na Yanga. Gazeti la Wamachinga Sport ambayo nasema thank you ya kwanza kutoka kwa Okwa na Simba ya mwacha Nelson Okwa waliyemtoa Rivers United. Sospeter Bajana asaini mkataba mpya wa miaka 3 Azam FC. Yanga Sport watangaza kuachana na winga Dickson Ambundo. Gazeti la michezo leo Nipashe nasema Msuva aipa Yanga nafasi kumsajili Ambundo apewa thank you. Simba ya kili fukuza fukuza makocha iwa ni mabingwa. Gazeti la Majira nasema Kikwete apongeza tamasha la Samakiba. Wameonyesha mfano kwa jamii. Bajana bado yupo hadi 2026 huko Azam. Rais Dr. Samia apewa 5. Hili ni gazeti la Uhuru nasema Julio kumrudisha Kaseja KMC, Minziro atambia wasifu wa Geita. Gazeti lingine gazeti la Nipashe nasema tozo miamala ya simu kufutwa. Mswada watu rasmi bungeni, kodi ya majengo kuongezwa. Endelea ukurasa wa pili imeelezwa taarifa nyingi. Lipumba aichambua bajeti atoa angalizo. Michezo Msuva aipa Yanga nafasi kumsajili. Ajali ya lori la basi ilivyoua watu 7 kujeruhi 49 Njombe. Wabunge walia na ongezeko la shilingi 100 kila lita ya mafuta. PM ataka viongozi dini kuekemea hadharani mmomonyoko wa maadili. Gazeti la Tanzania Leo linasema Samia anatosha 2025. Mkuchika huyo anasema. Hapo anasema UVCCM Zanzibar wajibu mapigo ya ACT Wazalendo. Aweso amtumbua meneja wa Ruwasa Dodoma. Ili toleo la maalum mkoa wa Dar es Salaam hapa wameeleza. Mjiandae kusoma toleo maalum mkoa wa Dar es Salaam itakalotoka tarehe 30 mwezi wa 6 2023. Wasiliana kwa namba hiyo hapo. Hii ni gazeti la Tanzania Leo. Gazeti la Majira nasema Tanzania kurusha satellite yake kulinda nchi. Serikali yajipanga kukabili maafa. Biden amfananisha Xi Jinping na dikteta. Maaskofu wakunwa uongozi wa Samia. Tanzania kuwa ya pili kuhamia msafa ya 4G. Ziara ya Chongolo ya mng'oa kigogo. Gazeti la Uhuru nasema nchi yazidi kufunguka. Ziara ya Chongolo ya mng'oa kigogo.
Wakala maji Dodoma. Watu saba wapoteza maisha ajali ya basi la New Force. Gazeti la Machinga nasema kusini kumekucha. Serikali yaahidi kutatua changamoto za wafanyabiashara. Gazeti la Mwanahabari linasema suluhu kwa wafanyabiashara. Majaliwa apokea taarifa ya kamati maalum iliyoundwa kufuatilia changamoto za wafanyabiashara. Aweka wazi serikali inaenda kufanyia kazi mapendekezo na ushauri unaotolewa na kamati hiyo. Gazeti la Habari Leo linasema bilioni 234 kufungua uchumi kusini, serikali yapokea taarifa ya kamati ya wafanyabiashara. Mabasi 314 yaruhusiwa kusafiri usiku. Taifa Tanzania Leo linasema wateka mtoto washinikiza wapewe shilingi milioni 50 wamwachie. Zao jipya la utalii wa farasi kuvutia watalii wengi Arusha. Gazeti la Zanzibar Leo linasema bajeti kuu ya serikali yapita. Mhandisi Zena ahimiza vita dhidi ya dawa za kulevya. Gazeti la Uelekeo linasema Dr. Samia azidi kumwaga lami tu, ni mwendo wa lami. Balozi Polepole awatangazia neema wazalishaji wa mafuta. Gazeti la Mwananchi linasema kauli ya Majaliwa yaibua wadau wa bunge walia kodi ya ngano, mafuta na bando. Sheria ya ndoa ya mtoto kitanzi kwa serikali. Hili ni gazeti la Mwananchi. Naitwa Jepson Paul, niseme asante kwa kuwa na mimi hadi hapa tulipofika. Sina la ziada, nitoe shukrani za dhati kwa mimi na wewe kuweza kufika hadi hapa mwishoni.